Kabla sijaanza records tulianzisha band moja inaitwa Wakwetu Jazz Vibes. Mimi pamoja na washikaji zangu fulani from church. Kwa hiyo tukaanza kupiga kwenye five star hotels, these classic places. Na kwa sababu tuliona kuna demand ya mziki wa jazz, soul na blues, na kuna watu wengi wao sio wapenzi labda wa aina nyingine ya mziki labda, lakini nikaona kama watu wanakosa varieties. Ni sasa kama unakula ugali maharage kila siku, kuna watu washazoea kuweka kuku, unajua kuweka hapa salad salad, meza fulani kubwa.
Yeah, sure.
So mimi nikaona mimi ni moja ni part ya ile recipe, kwa maana mimi hapa ni part ya ile kile chakula pale, lakini kuwapa ladha nyingine, na nimeona ni kitu ambacho naweza kufit kama aina hiyo ya mziki, kwa sababu sio kwamba sio kila mwanamziki anaweza kufanya katika hili, kwa sababu kuna commitment katika muziki, kuanzia uandaaji wake, jinsi unavyo approach, unavyofanya, unahitaji skill, na unavyojua sisi wengi hatupendi sana kujishughulisha na mambo kama haya.
Mhm. Mm. Yeah.
So tulivyoanza kule, washabiki wangu wenyewe wa aina hii ya mziki ndio walinifungulia macho, na nikagundua nikiwaangalia ni watu wale wale, nikitoka kwenye event hii kwenda event nyingine, corporate events or diplomat event, nakutana nao, they are classic people. And so nikajiona tu nikajicategorize kama nafanya kitu nachokipenda na kuna watu wanapenda, basi ngoja niendelee huko. Na kusema kweli, ndio haya yanaendelea kutokea kwamba yananipa mimi nafasi ya kukua na kujidiscover zaidi na zaidi kila siku.
Inaendelea. Yeah. All right.
Kwa hiyo aina ya mziki wangu, nafanya kitu kinaitwa fusion. Kwa hiyo katika ile fusion na uwezo kufit, kwa sababu kama kwenye let's say Fiesta, mimi ni rapper. Cha kwanza nafasi bwana, nafasi ile iko wazi kwa kila mmoja, lakini haswa wanaangalia kipaji cha kweli.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wakishapitia vile vigezo vile vyote, ndio wanaona sasa wewe umequalify kuweza kuperform katika ile jukwaa. So all those years nimekuwa nikiapply. Kuna miaka nyuma nilikuwa na apply na kosa, lakini the moment walivyokuja kujua kwamba this is Damian Soul na hichi ninachokifanya, consistency yake, kwa sababu pia huwezi kuapply leo kesho umepotea, hawakuoni kwenye industry labda for a long time, then unakuja, lakini wanapokuona hivyo, unajua kila kitu watu wanaona sasa hivi Shade, watu wanakuona, people are watching you, wanakuangalia, wanaona.
Mm, exactly. Digital platform, yeah.
So they have been watching me, I'm sure wamekuwa wakiniangalia na kufuatilia kazi zangu na wakawa impressed kwamba class ile tunayotafuta Damian anayo na atafit katika jukwaa letu. Nimejipanga mimi na team nyuma yangu kubwa ya watu very makini na wanaojua wanachokifanya.
Mm.
Tuko tayari kuwapa hiyo burudani. So kaa tayari kwa ngoma live ambayo tutaileta September inshallah, this year. Kwa sababu ya corona tu mambo yalichelewa, lakini hiyo inaenda kuonyesha kwamba ile level ya quality music in terms of production, kuanzia light, performance, introduction to outro, yani kwamba tunavyofungua kila kitu, light, kila kitu kiko scripted. Na hakika watu watapoona hiyo show, yani wakihudhuria watanielewa, alafu tutakuwa tumefungua pazia lingine kwa jamii ya wanamuziki kama mimi, kwa sababu so far mpaka sasa hivi Tanzania hatuna majukwaa. Tukitoa Fiesta, tuna majukwaa machache makubwa, lakini hakuna majukwaa haswa kwa sisi wanamuziki. Ukilipata jukwaa kama hilo la classic music, unaenda Zanzibar kwenye nini, Sauti za Busara, kwenye nyingine Jahazi Jazz Festival.
Sauti za Busara. Yeah.
Hatukuongelea hilo pia kwa sababu Jahazi Jazz Festival ni one of the biggest festival too.
Yeah.
ZIFF also ni one of the biggest festival. Lakini ukiangalia hizi festivals zote ziko Zanzibar. So sad.